Masanja Television, we do gospel.
Habari mtazamaji wa Masanja TV, nitakuletea kile kilichojiri katika nchi ya South Africa ama Afrika ya Kusini kwa vurugu zinazoendelea nchini humo. Habari zilizotufikia kwa wakati huu ni kwamba raia wa Nigeria wanaoishi Afrika Kusini wamepewa ofa ya ndege za bure kurejea nyumbani kukwepa vurugu za kibaguzi zinazoendelea Afrika Kusini. Wizara ya mambo ya nje ya Nigeria imesema mmiliki wa shirika la ndege la Air Peace yupo tayari kuwasafirisha bure wale wote wanaotaka siku ya Ijumaa. Wote wanaotaka huduma hiyo wanashauriwa kuwasiliana na ubalozi wa Nigeria jijini Pretoria na ofisi ndogo za ubalozi jijini Johannesburg kwa matayarisho muhimu. Mashambulizi ya biashara zinazomilikiwa na wageni nchini Afrika Kusini zimepokelewa kwa hasira kali na Wanigeria ambao wanahisi wanalengwa na kuonewa. Waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Geoffrey Onyeama amewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano kuwa kulingana na taarifa zilizowafikia hakuna raia wa Nigeria aliyepoteza uhai kwenye ghasia zinazoendelea. Hata hivyo, amesema kuwa serikali inaangalia uwezekano wa kumrejesha nyumbani balozi wake kutoka Afrika Kusini na kudai fidia kwa biashara zote za raia wa nchi hiyo zilizoshambuliwa. Nigeria imesusa kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa uchumi unaofanyika Afrika Kusini kutokana na ghasia zinazoendelea. Serikali ya Nigeria tayari imetoa onyo kwa raia wake waliopo Afrika Kusini wakiwataka kutosafiri ama kuelekea kwenye maeneo ambayo ghasia hiyo zimeshamiri mpaka pale hali itakapotengamaa. Mashambulizi ya kulipa kisasi kwa kampuni ya Afrika Kusini yaliyowekeza Nigeria pia yamefanyika, hali iliyo ilazimu kampuni kubwa ya mawasiliano ya simu MTN kufunga vituo vyake vya biashara kote nchini Nigeria. Mwanzoni mwa wiki, Rais Muhammadu Buhari alisema kuwa anamtuma mwakilishi wake kwenda Afrika Kusini kueleza ghadhabu zao juu ya vurugu hizo. Mwandishi na mwimbaji wa muziki nchini Nigeria, Tiwa Savage, amejiondoa kwenye tamasha alilokuwa amepanga kushiriki nchini Afrika Kusini baadaye mwezi huu kwa sababu ya ghasia zinazoendelea dhidi ya raia wa kigeni. Mwanamuziki huyo wa nyota wa mitindo wa Afrobeat alikuwa amepingwa kufanya show katika jukwaa kuu la tamasha la DStv Delicious Jumamosi ya tarehe 21 Septemba mjini Johannesburg, mji ambao kumeshuhudiwa ghasia kubwa na uporaji wa maduka mengi yanayomilikiwa na raia wa kigeni kutoka mataifa ya Afrika. Kabla yake, msanii Burna Boy pia kutoka nchini Nigeria ameapa kutokanyaga Afrika Kusini baada ya ghasia dhidi ya raia wa kigeni kuzuka upya nchini humo. Katika ujumbe kadhaa kwenye ukurasa wake wa Twitter, msanii huyo mwenye miaka 28 alisema hajawahi kuzuru nchi hiyo tangu mwaka 2017, hataki kurudi tena hadi serikali ya Afrika Kusini itakaposhughulikia suala hilo.
Hajawahi
Lakini serikali inatakiwa kufanya miujiza, sijui jinsi itakavyoweza kutatua suala hili, aliongeza. Asante sana mtazamaji wa Masanja TV, tutaendelea kukupa update mbalimbali ambazo zinaendelea. Endelea kuitazama Masanja TV, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu, na utufollow Instagram na Facebook @MasanjaTV ili uweze kupokea video zetu na kujua nini kinaendelea.
pamoja
Asante sana. Jina langu ni Angela Steven. Nikutakie wakati mwema.
Masanja Television, we do gospel.